Usiwahi fanya haya mambo wakati mnapigana kuni. Number 1, usitumie meno. Usiwe mwenye mazoea unafikiria nunuu ni kama miwa ama ni chakula ile ingine ambayo unatumia meno kutafuna. Nunuu unatumia lips na ulimi. Hizo vitu zinamfanya mwanamke anakuwa crazy. Lakini the moment ana sense jino, huna lako, hiyo ni switch off. Utamuona anasema, wacha nikasusu, oh, kidogo kidogo nimeboeka, wacha tu tukutulie kwanza. Kuna kitu ambacho amechokihisi ambacho si cha kawaida, na hatataka tena urudi pale. Ama hata asipokuambia tuacha, hata utaona anakuinua hivi, anasema ingiza tu kuni, nasikia ni kama nataka unidinye. Hapana. Hakuna mwanamke ambaye haenjoy kulambwa kuma. Lazima kuna kitu ambacho umechokifanya ama ulichokifanya ambacho kimemswitch off. Number 2, usiingize kidole kichafu ama yenye kucha. Unapata kidole kiko rough, iko na kucha ndefu, unaingiza ndani ya nunuu, unaanza kumugwaragwara kule ndani. Hiyo kidole ambacho unachotaka kuingiza ndani ya nunuu yake, make sure ni kisafi, kiko smooth na hakuna kucha ama kijiko za kumugwaragwara, sababu kuni haina roughness yoyote, iko smooth. Number 3, usiweke mate. Hiyo wanaume wengi tunatumia kama lubrication, hata wanawake wengi huwa wanatumia kama lubrication wakati wako dry. My advice, kama unajua uko na shida ya kukua dry, kuja nikuuzie vipipi vya utamu vitakufanya ukuwe uko wet, msweet, mhot and juicy na utakuwa tight. Ama nunua lubrication, sex lubricant pale kwa chemist ama tafuta kwa supermarkets. Lakini usipake mate, sababu mate inasemekana iko na bakteria na hauwezi jua huyu mwanaume amekula nini ama ametumia nini kabla akuje hapo kukupaka hiyo mate. Ni vizuri sana ukisugua meno, ukihakikisha umefanya usafi kwa mdomo wako, ndiposa hata ukiingia pale kumlamba nunuu hakuna bakteria ambazo unabakisha pale. Number 4, usiingize kuni yote au usiingize kuni ukitoa yote. Unaingiza kuni yote, unachomoa yote, unaingiza, unachomoa. Itamturn off huyo mwanamke na mwanamke atakuchukia bure. Anaona ni kama unafanya mzaa na yeye ama unamuumiza, sababu itakuwa unakausha ile kuma. Number 6 or number 5. Usikuwe na haraka ya kuanza kumpiga kuni ama ya kuingiza hiyo kuni, kwa sababu labda hajakuwa ready psychologically, hajakuwa wet. Inafaa umtayarishe, unamdara, unamfanyia foreplay, ndiposa akuwe ako tayari, anakuwa sexually aroused, na ile sexual arousal fluid inakuwa iko pale kwa ile kuma yake, inakufanya unakuwa na urahisi wa kuingia ndani ya nunu yake. Number 6, usiume matiti. Ukiuma matiti atakuchukia na itakuwa ni switch off. So it's good kukua yule mwenye kutumia lips na kutumia ulimi kunyonya zile manyonyo. Ukitumia meno is a switch off. Number 7, usimwage haraka. Hii shida tuko nao wanaume wengi. Unaingia hivi umemwaga haraka, alafu la kuharibu zaidi huleti hata round 2, unamwacha ako hangi. Mwanamke atakuchukia, atakuwa disconnected na wewe emotionally, psychologically, spiritually. Na hiyo unaona ameenda na ame switch off kabisa, amekublock kwa sababu haukumridhisha, haukumpatia kile alichokuwa anatarajia kutoka kwako. Number 8, Usimuulize hii kuma ni ya nani. Uko ndani yake na unamdinya, hey baby, hii kuma ni ya nani? Hii nunu inakuanga ya nani? Tell me. Ha, ha, ha. Hey. Atakuchukia. Utakuwa umejiweka katika balaa ambayo usiyoweza kujitoa ndani. Piga hii kitu kuni mpaka itoe moshi, kwani iko nini?